Hamas yasema Netanyahu anapendelea maslahi yake binafsi kuliko maisha ya wanajeshi wa Israeli. Tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesema kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Israeli, anapendelea zaidi maslahi yake binafsi kuliko maisha ya wanajeshi wa utawala huo. Abu Obeida, msemaji wa brigade ya Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, amesema hayo kwenye taarifa yake fupi siku ya Jumamosi. Utawala huo wa Israeli unaendeleza vita na mauaji ya halaiki dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza wasio na ulinzi, ambako ndiko makao makuu ya tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Utawala ghasibu wa Israeli ulianzisha mauaji ya umati dhidi ya Palestina mwezi Oktoba tarehe 7, 2023 baada ya Hamas kutoa jibu kali kwa utawala huo wa Kizayuni kupitia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, ambapo karibu Wazayuni 250 walichukuliwa mateka. Abu Obeida amesema jeshi la utawala wa Israeli lilikuwa linawatupa wanajeshi wake ghasibu kwenye vichochoro vya ukanda wa Gaza ili warudi wakiwa kwenye majeneza, yani wakiwa wamekufa, katika juhudi za kutafuta mabaki ya mateka wake, ambapo jeshi la utawala huo lenyewe limewalenga na kuwaua kimakusudi. Mateka wengi wa Kizayuni wamefariki dunia baada ya kujeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Israeli. Siku ya Alhamisi, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas ilisema mashambulizi ya utawala wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza yameua 70% ya mateka wa Kizayuni. Hamas imesema uvamizi wa Israeli umeua 70% ya mateka wa Kizayuni ambao wamekuwa wakishikiliwa na harakati hiyo tangu kutekelezwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa mwezi Oktoba tarehe 7, 2023. Vilevile, naibu mkuu wa zamani wa shirika la ujasusi la utawala Kizayuni wa Israeli Mossad Ram Ben Barak amesema vita vinavyoendelea ukanda wa Gaza vina maana na kusisitiza kwamba utawala huo ndio unaopata hasara na unakabiliwa na mporomoko wa kiuchumi. Ben Barak, ambaye ni mbunge katika bunge la utawala Kizayuni, ameeleza hayo katika mahojiano na redio ya umma ya Israeli na kufafanua kwa kusema vita hivi havina lengo bayana na linalofahamika na ni dhahiri kwamba tunashindwa bila ya chembe ya shaka. Naibu mkuu huyo wa zamani wa Mossad ameendelea kueleza, tunalazimika kujihusisha na mapigano katika maeneo yale yale na hatimaye kupoteza askari wengi zaidi. Pia tunakabiliwa na vikwazo katika hatua ya kimataifa. Uhusiano wetu na Marekani unazorota kwa kiasi kikubwa na uchumi wa Israeli unashuka. Na akaongeza kwa kuhoji, nionyeshe jambo moja ambalo tumefanikiwa. Hayo yanajiri huku vyombo mbalimbali vya habari kwenye utawala wa Kizayuni vikiripoti kuwa kuna mpasuko mkubwa ambao haujawahi kushuhudiwa ndani ya baraza la vita la utawala huo bandia. Gazeti la Kizayuni la Maariv limevinukuu vyanzo vya habari na kuandika kwamba Benny Gantz, mjumbe wa baraza la mawaziri la vita, Gadi Eisenkot, mjumbe mwingine wa baraza hilo, Yoav Gallant, waziri wa vita, na Herzi Halevi, mkuu wa majeshi, wanaungaji mkono mkubwa zaidi katika baraza la mawaziri la vita kulinganisha na waziri mkuu Benjamin Netanyahu ambaye anaungwa mkono na wajumbe wachache. Vile vile, moja makundi muhimu yanayolengwa katika mauaji ya halaiki ya utawala Kizayuni wa Israeli huko ukanda wa Gaza ni wasomi na wanafunzi wa Kipalestina. Siku 224 zimepita tangu mauaji ya kimbari ya utawala wa Israeli yaanze huko ukanda wa Gaza. Vita hivyo vilivyoanza Oktoba 7, 2023 vimetajwa kama janga kubwa zaidi la kibinadamu baada ya vita vya pili vya dunia na vimesababisha kuwa washahidi na kujeruhiwa watu 115,000 na wengine 10,000 hawajulikani walipo, ambapo 70% kati yao ni wanawake na watoto wasio na ulinzi huko ukanda wa Gaza. Makundi muhimu yanayolengwa katika vita hivi vya umwagaji damu ni wanafunzi na wasomi wa Kipalestina. Wanafunzi hao si tu kwamba wamepoteza fursa ya kusoma, bali takriban khumsi, 1 ya 5 kati yao wameuawa shahidi na utawala wa Israeli. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Palestina imetangaza kuwa tangu kuanza vita vya ukanda wa Gaza Oktoba 2023 hadi mwanzoni mwa mwezi Aprili 2024, wanafunzi 6,050 wa Kipalestina wameuawa shahidi kwenye ukanda wa Gaza kufuatia mashambulizi ya jeshi la utawala wa Israeli. Wizara hiyo pia imesisitiza na kuongeza kwa kusema kuwa shule 408 zimeshambuliwa kwa mabomu na kuharibiwa tangu kuanza kwa vita hivyo. Wakati huo huo, wanafunzi ni miongoni mwa waathiriwa muhimu wa mauaji hayo ya kimbari kwa sababu walipoteza wazazi wao katika vita hivyo. Wasomi pia ni sehemu nyingine ya jamii ya kielimu ya Palestina ambao walilengwa katika mauaji ya kimbari ya hivi karibuni na wanachukuliwa kuwa wahanga muhimu wa mauaji hayo. Kuhusiana na suala hilo, ofisi ya habari ya serikali kwenye ukanda wa Gaza imetangaza siku ya Alhamisi kwamba utawala ghasibu wa Israeli umeua shahidi zaidi ya wanasayansi 100 na wahadhiri wa vyuo vikuu wakati wa vita vya mauaji ya halaiki kwenye ukanda wa Gaza. Ofisi hii imetangaza kwenye taarifa yake kwamba hatua hii ni ujumbe wa wazi kutoka kwa utawala huo wa Israeli ambao lengo lao ni kuwafuta kabisa wanasayansi na watafiti wa sekta ya elimu na kuharibu kabisa vyuo vikuu na shule zaidi ya 103 na kuharibu sehemu ya vyuo vikuu na shule zote 311 huko ukanda wa Gaza, Palestina. Mtazamo na malengo ya utawala ghasibu wa Israeli unaokalia kwa mabavu Quds tukufu ni kuwalenga wanafunzi na wasomi ili kwa namna fulani kuathiri kizazi kijacho na kuzuia kustawi na kukua elimu katika ukanda wa Gaza. Kwa hali hiyo, sambamba na kuwaua watoto na wasomi wa vyuo vikuu kunahesabiwa kuwa jinai, hatua ya Israeli ya kulenga sekta za elimu nako kunahesabiwa kuwa ni jinai dhidi ya elimu na mafunzo. Nukta muhimu ni kwamba madola makubwa duniani bado hayajalaani jinai zinazofanywa na Wazayuni dhidi ya wanafunzi wa Palestina na wanachuo wasio na hatia, na hayajaonyesha radiamali yoyote kuhusu mauaji hayo wanayoyatenda Wazayuni huko Palestina, ukanda wa Gaza. Hii ni katika hali ambayo vuguvugu la wanafunzi wa vyuo vikuu na wanazuoni linaloendelea huko Marekani na Ulaya dhidi ya mauaji ya halaiki huko ukanda wa Gaza ni moja ya matukio muhimu ya watu ambayo yameathiri vita hivi, na vile vile ukosoaji mkali dhidi ya uungaji mkono na hata kigugumizi na ukimya wa nchi za Magharibi kuhusu jinai hizo zinazotendwa na Wazayuni. Vile vile tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina limetangaza kuwa Wapalestina wako tayari kwa vita vya muda mrefu. Vile vile tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas limetangaza kuwa Wapalestina wako tayari kwa vita vya muda mrefu na kuahidi kukabiliana na uvamizi wa nchi kavu wa Israeli dhidi ya Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza na kwingineko. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.